Ilikuwa ni nafasi ya pekee sana, sio tu kwa kukua nje ya SUA, lakini kwa kuaminiwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Kwa hiyo nataka nikushukuru wewe kwa maana ulikuwa na imani na mimi na kuona kwamba ninaweza nikafanya kazi na timu hii. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Waziri Luhaga Joelson Mpina ambaye kwa namna pekee sana aliona ninaweza nikaisaidia sekta ya mifugo. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri Abdalla Hamisi Ulega, ambao nyinyi watatu kwa ujumla wenu mlifanya kazi si tu ya kuona kwamba naweza nikafanya kitu kwa sekta ya mifugo, lakini kwa kunielekeza, kwa sababu hilo kubwa ni kwamba nilikuwa natoka katika mfumo wa 1 jumlisha 1 ni 2. Sasa nikaja katika ulimwengu mwingine kwa kwamba inawezekana uliambiwa 1 jumlisha 1 ni 2 na ukasimamia hapo, lakini sasa Felix tunakukabidhi watu ukafanya nao kazi. Lakini mimi naamini katika kipindi hichi ambacho nimekaa nimejifunza mengi, kwamba sasa hivi nikirudi kule nilikotokea sitarudi Felix yule ambaye nilikuja mara ya kwanza. Kuna mambo mengi nimejifunza, mengi hayo yalikuwa yanahusiana na utendaji wangu wa kazi, na mengi hayo yalikuwa yanahusiana pia na elimu ambayo nilikuwa nayo. Kwa maana nyingine, nilipata platform ya kujaribu au kuona kile tulichokuwa nakifundisha darasani kama kinatumika upande wa pili. Kama nilivyotangulia kusema, nawashukuru sana, lakini nilichojifunza kutoka kwenye familia hii ya mifugo ni ule utendaji wa kazi wa pamoja, team spirit. Lakini pia nimejifunza kutoka kwenye timu hii ya mifugo, kwa maana kutoka waziri, naibu waziri, katibu mkuu mpaka yule wa chini, kwamba watu wanafanya kazi kwa pamoja. Watu wanaamini matumaini ni kitu ambacho tunafundishwa wakati wote, lakini nimejifunza kwamba watu wa mifugo wanaamini matumaini sio mbinu ya kuwafikisha wao mahali fulani. Hope is not a strategy. Walikuwa wanaamini wanapaswa wafanye kazi. Inanipasa sasa kurudi nyumbani, inabidi niwaage. Najua ni ngumu, lakini I have to go. Nawatakia kila laheri. Najua Waswahili wanasema milima haikutani, binadamu wanakutana. Mungu akitulinda tutaonana.